Mwanamichezo, karibu viwanjani kwa yaliyojiri leo Alhamisi ya Julai 13, 2023, na mimi ni Dula Kiraka. Msafara wa kwanza wa kikosi cha klabu ya Simba uliwasili jijini Istanbul nchini Uturuki, kisha na kuelekea jiji la Ankara walipoweka kambi ya wiki tatu, na leo wanaanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao. Kundi la pili la wachezaji na viongozi waliosalia Dar es Salaam linataraji kusafiri Julai 15 kwenda Uturuki kuungana na wenzao. Naye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni shabiki wa Simba, Mussa Azzan Zungu, amewasihi wachezaji wa klabu hiyo waongeze kujituma sana uwanjani, kwani timu inatumia gharama kubwa kwa ajili yao, hivyo ni lazima wajitume na kuipa timu matokeo mazuri. Kwingineko, kikosi cha klabu ya Yanga kimeanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa. Yanga wao wamesalia kuweka kambi Avic Town Kigamboni kutokana na kuhofia ratiba yao ya msimu unaokuja. Pia klabu hiyo imesema tarehe 22 mwezi huu wa saba ndio tarehe ya kilele cha wiki ya mwananchi, sherehe zitakazofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, na siku hiyo Yanga itacheza mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Na usiku wa jana mabingwa hao wa soka wa Tanzania walitangaza kumsajili kiungo Jonas Mkude kwa mkataba wa mwaka mmoja akiwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Simba alipohudumu kwa miaka 13 ya maisha yake ya soka. Sasa tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Sofyan Amrabat ni raia wa nchi gani na anacheza klabu gani? Na jibu ni Sofyan Amrabat ni raia wa Morocco na anacheza klabu ya Fiorentina ya nchini Italia. Kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Hasani Masenga, Ezra Sanga na Samson Mdindile. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza timu ya taifa ya soka ya Cameroon inatambulika kwa jina gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, shirikisho la soka duniani FIFA limeifungia usajili klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia kutosajili wachezaji wapya baada ya kushindwa kulipa nyongeza wanazodaiwa na klabu ya Leicester City ambayo ni sehemu ya mkataba wa uhamisho wa Ahmed Musa. Na klabu ya West Ham United wamelalamikia kucheleweshwa kwa uhamisho wa kiungo Declan Rice kwenda Arsenal wakati makubaliano yalishafanyika siku 8 zilizopita na Rice tayari ameshafaulu vipimo vya afya, lakini nyaraka za uhamisho huo bado hazijasainiwa hadi sasa. Na Jordan Henderson ameamua kusalia katika klabu ya Liverpool na hatajiunga tena na klabu ya Al Ittifaq ya Saudi Arabia, akiamini kusalia Liverpool ni bora zaidi ili kupata nafasi ya kucheza michuano ya Euro ya mwaka 2024. Kunako tennis, mchezaji bora wa tennis wa Hispania anayeshika nafasi ya kwanza kwa viwango vya ubora duniani Carlos Alcaraz ametinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya tennis ya Wimbledon kwa mara ya kwanza baada ya kumshinda Holger Rune kwa seti 7-6, 7-3, 6-4 na 6-4. Na sasa katika hatua ya nusu fainali Alcaraz atakabiliana na Daniil Medvedev wa Russia anayeshika nafasi ya tatu kwa ubora, ambaye naye ametinga nusu fainali kwa mara ya kwanza na hakuwahi kabisa kuvuka hatua ya 16 bora hapo awali. Upande wa touchline leo tunaangalia ni ipi nafasi ya Jonas Mkude katika kikosi cha Yanga na kweli walihitaji kufanya usajili huo.
Yes bana, klabu ya Young Africans hatimaye imekamilisha usajili wa kiungo Jonas Mkude ambaye amejiunga akitokea katika klabu ya Simba mara baada ya kumaliza mkataba wake na Simba. Alikuwa mchezaji huru na Young Africans wamekamilisha usajili wake. Ni mchezaji ambaye ameacha legacy kubwa ndani ya Simba, akacheza kwa takriban miaka 12, ameshinda makombe matano ya ligi kuu na sasa anaingia ndani ya kikosi cha Yanga. Changamoto kubwa ambayo inazungumzwa ni nafasi ya Mkude akwenda kupambania namba dhidi ya viungo ambao wako kwenye kikosi cha Young Africans, kina Mudathir Yahya, Shua Boy, kuna Bangala, kuna Gift Mauya, lakini staili yake ya uchezaji ni ya tofauti kwa sababu yeye ni typical sitting holding midfielder, anacheza chini sana. Kwa hiyo tutaangalia namna gani ambavyo mwalimu Gamondi atapata nafasi au namna gani ambavyo anaweza akamtumia ukilinganisha na viungo wengine ambao wamekuwepo. Watu wengi wanaonekana kukosa imani na kiwango cha Mkude kwa sababu kwa takriban misimu miwili akiwa ndani ya Simba hakupata nafasi sana ya kutosha, game time yake ilikuwa ndogo, na anaenda Yanga, eneo ambalo inaonekana challenge kwenye eneo la kiungo ni kubwa sana. Kikubwa zaidi muda ndio ambao huo unaongea. Ngoja tuone ni kwa namna gani ambavyo anaweza kwenda kupambana na kupata nafasi kwenye kikosi cha kocha Gamondi.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.